Ni benki yetu.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa tahadhari hiyo mara baada ya futari ya pamoja iliyoandaliwa na uongozi wa Benki ya Afrika iliyowashirikisha wateja, viongozi na wananchi tofauti na kufanyika katika ukumbi wa hoteli ya Madinatul Bahari iliyopo Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Amesema uaminifu ni silaha kubwa na ya msingi inayoleta msukumo wa kujenga imani thabiti baina ya wateja na taasisi zinazosimamia na kutunza mitaji yao, jambo linalopaswa kuzingatiwa kwa uadilifu uliotukuka.
Hakuna jambo kubwa katika mambo haya ya kifedha kama uaminifu. Wateja wenu hakikishe kwamba pesa zao wanaziweka kwenye benki na zitakuwa salama, sio anaweka benki pesa leo, kesho akija kutazama statement anazikuta pesa zile alizoweka hazipo, au anaweka akamwambia, lakini sasa mbona fomu hii nini na nini, asema hiyo fake, haitowasaidia.
Akizungumzia uchamungu uliokuwa ukitekelezwa na kuzingatiwa na waumini wa dini ya Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Balozi Seif alisisitiza umuhimu wa kuendelezwa yale yote mazuri katika miezi ijayo ambayo yalifanywa katika kipindi hicho.
Maana sio kwamba hivi sasa hivi kwa kama vile ng'ombe kafungwa kwenye zizi, ikishafika sikukuu mosi pale tunafunguliwa. Hapana, tuendelee kufanya mema yale yale, kwenda msikitini kwetu, kusali swala zinazotuhusu ili tufanye yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Mapema meneja wa Benki ya Afrika tawi la Zanzibar Bwana Juma Burhani amesema taasisi hiyo ya fedha imefanya mambo makubwa tokea kuasisiwa kwake hapa Zanzibar miaka mitatu iliyopita kutokana na kuungwa mkono na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi mbalimbali. Bwana Juma amesema kipindi hicho cha miaka mitatu kimeiwezesha benki hiyo kusaini mkataba na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kutoa mikopo kwa watumishi wa wizara 10 za SMZ. Naye kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa Benki ya Afrika Bwana Wasia Mushi alieleza kwamba Zanzibar imejionyesha katika ramani ya dunia kukua kwa haraka uchumi wake, jambo ambalo taasisi za kifedha zina kila sababu ya kuwekeza miradi yao katika kutoa huduma za haraka kwa wateja. Amesema benki hiyo ya kimataifa iliyopata mafanikio makubwa tokea kuasisiwa kwake nchini Morocco hivi sasa imeshakuwa na matawi 18 pekee ndani ya bara la Afrika, Marekani, China, wakati nchi zote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zikisheheni matawi ya benki hiyo.
Tawi la Zanzibar sasa hivi niseme ndio linaongoza katika matawi yote
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
kwa utoaji dhamana, kwa utoaji.